Ni noma si noma? Wacha nione two term ya Karinda, two term ya Karinda, two term ya Karinda. Bokuona njamba ya Runyenjes, Mheshimiwa Eric Muchangi Karemba. Karemba ni fire si fire? Karemba fire si fire? Karemba anatafuta term ngapi? Ya Karemba ni ngapi? Ya Karemba ni ngapi? Ya Karemba ni ngapi? Ya Karemba ni ngapi? Wacha nione three term ya Karemba, three term ya Karemba, three. Hey! Salala. Hawa watu wanapita pita hapa watapitia wapi jameni? Munasema tuendelee. Tuendelee na Karemba. Tuendelee na Karemba. Tuendelee na Karinda. Tuendelee na Karinda. Na double N. Na double N. Tuendelee tusiendelee? Pia tuko na Senator Mundigi, tuendelee tusiendelee? Wapi salamu ya Mundigi na double N? Mundigi na double N. Runyenjes hoye! Runyenjes hoye! Jambo la kwanza tumekuja hapa kuangalia mahali Huduma Center yetu imefika. Iko 50%, lakini bado inahitaji kama milioni 55 tumalizie Huduma Center hii yetu, ndio tuwe wale ambao ni vijana wakitafuta identity card ama vitambulisho wanaipata hapa, wakitafuta wale ambao ni wazazi wakitafuta birth certificate wanapata hapa. Tunataka vile vile tukijaza hii Huduma Center tulete land registrar, ndio title deed tuwe tunapeana hapa Runyenjes, watu wasiende mbali kule Embu. Na mimi nataka niwahakikishie vile nimefika hapa, I want to assure the people of Runyenjes we are going to get the remaining 55 million to complete our Huduma Center so that we can come and commission it, so that going forward, the people of Runyenjes will get their title deeds, birth certificate, death certificate, ID cards watakuwa wanapata hapa Runyenjes. Tupunguze safari ya kwenda kule mbali sehemu za Embu. Mimi nataka niwaulize, tufanye public participation. Munataka serikali itafute 55 million ikamilishe Huduma Center yetu ya Runyenjes? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Wangapi wanasema tukamilishe Huduma Center ya Runyenjes? Mimi, Mheshimiwa Karemba, Mheshimiwa Mbarire, Mheshimiwa Double N, Mheshimiwa Mundigi, Mheshimiwa Deputy Governor Kinyua Mugo, tutashirikiana twende Nairobi na mimi nitawatafutia 55 million tukamilisha Huduma Center kabla ya mwaka huu. Mimi mwenyewe ama rais tutakuja hapa kufungua Huduma Center ya Runyenjes. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni four term si four term? Ni four term si four term? Wacha nione four term ya fireman jameni. Runyenjes hoi! Runyenjes hoi! Nimukumenya itugwaka thoko yetu ya Runyenjes. Hii soko ilikuwa imesimama kidogo, lakini fireman amefika hapa leo. Nimesema ya kwamba kile chote ambacho kinahitajika kuharakisha ujenzi wa soko letu, tutahakikisha kwamba imefanyika, haitasimama before December. Rais Ruto akuje tufungue hii soko yetu ya Runyenjes. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tukamilishe soko yetu, tukamilishe Huduma Center, alafu tukuje na rais, alafu tulete rais, na mimi nikiwa pale na Karinda na Karemba tufungue soko. Wacha nione wale nasema tumkamilishe jameni. Munajua ya kwamba Watu wa Runyenjes, Runyenjes hoi, Runyenjes hoi, Runyenjes hoi. Munajua ya kwamba hii serikali ya William Ruto na Fireman akiwa pale na Karinda akiwa chairman wa UDA wa Kenya na Karemba akiwa pale na Mundigi akiwa pale na Daboeni akiwa pale na Mheshimiwa Mbeere South ambaye anaitwa Muriuki akiwa pale, MCS wetu akiwa pale, tumejenga barabara ya kutoka Rukuriri mpaka Runyenjes, tumekamilisha. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hii serikali imejenga na kukamilisha barabara ya kutoka Rukuriri mpaka Runyenjes. Ni kweli si kweli? Ni makanatima neguo kanateguo. Ile imebaki ni barabara sasa ya kutoka hapa kwenda Kigumo mpaka Karurumo. Tumetangaza, tumepokea bids ya hiyo barabara. In the next few weeks Fireman atarudi hapa kuleta contractor wa barabara ya Runyenjes kwenda Kigumo kwenda Karurumo. Niseme nisiseme? Pole pole pole. Barabara ambayo inatoka hapa ambayo tumejenga ni ile ya kwenda kutoka hapa kwenda Uweri kwenda huko mpaka Siakago, ile tulikamilisha. Ile ambayo tumejenga serikali hii inatoka Rukuriri mpaka Kathageri ambayo imekamilika. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Barabara ya Rukuriri kwenda Kathageri imejengwa haijajengwa? Imejengwa haijajengwa? Imewekwa lami haijawekwa? Ile imebaki ambaye naenda kufuatilia ni ya sasa kutoka Kathageri kwenda Kigumo mpaka Kanyuambora, na hiyo iko tayari, nitaleta contractor hivi karibuni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Katika hapa Embu County, barabara ambazo tunajenga Manyatta constituency, Runyenjes constituency, Mbeere North, Mbeere South, tunatumia bilioni 25 kujenga barabara zaidi ya 7 hapa Embu County. Na nimetaja katika hizo barabara, nimetaja ile tunafanya hapa Runyenjes, na bado tuko na barabara ingine ambayo tunataka kuanza katika muda wa mwezi moja. Mimi nitaleta contractor ambaye ameshafika, ameanza kutayarisha kambi, ndio tuanze kujenga barabara kutoka Kevwe kwenda Kevote kwenda mpaka Ndori. Sijui kama mnanielewa. Iko barabara ya pili hapa Runyenjes ambaye tuko tayari kuanzisha kujenga hiyo barabara. Contractor ameanza kutafuta site, amepewa barua, amepewa pesa yake. Mimi nilikuwa nangojea mvua ipungue, na kwa sababu imepungua, katika wiki 3, ikienda sana wiki 4, mimi nitakuja kuanzisha ujenzi wa barabara ya kutoka Kevwe kwenda pale Kivote mpaka kule Ndori. Nijenge nisijenge? Tujenge tusijenge? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wangapi wanasema tujenge hiyo barabara, tujenge hiyo barabara tu? Na barabara ziko mingi, ziko zingine mingi. Kwa mfano pale Manyatta hatutaacha ibaki pale Kevwe, lazima tuiteremushe chini pande ya Manyatta huku chini, tutafute contractor mwingine ambaye ako tayari kuanza, tujenge kutoka Kevwe kwenda Kidhumu kukuja mpaka Ena karibu na mpaka ya Runyenjes. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Wale ambao walikuwa wanasema serikali haifanyi kazi, watch this space, watch this space. Hii mwaka, kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika, huu ndio mwaka ambaye ile kazi yote ilikuwa imebaki Tutaifanya hapa Runyenjes, hapa Embu na Kenya mzima. Ni kazi asubuhi na kazi jioni, ni kazi Jumatatu mpaka Jumapili, ni kazi Januari mpaka Disemba. Huu ndio mwaka ambao tutatengeneza Kenya ikae sawa sawa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Barabara 7 hapa Embu County, 25 billion shillings. Hapa Runyenjes nimesema ile kazi inaendelea. Tukijenga Huduma Center bado tunajenga soko ya Runyenjes. Na hii soko ya Runyenjes sio soko pekee. Hapa Embu tuko na masoko 12. Na hapa Runyenjes constituency, other than Runyenjes market, tunajenga soko ingine pale Karurumo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na pia hapa Runyenjes constituency kuna mahali tunataka tuongeze soko. Lazima tuongeze soko pale Uweli. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Vile vile tumeshauriana na governor na tumeshauriana na Mheshimiwa Karemba, tukasema pia tujenge soko ingine pale Kianjokoma katika Runyenjes constituency. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vile vile tunajenga Getare kwenda Kanja kwenda Soweto. Mnataka tutengeneze hiyo barabara? Tutengeneze hiyo barabara kutoka Getare kwenda mpaka Kanja, na Kanja ni karibu kwa gavana wangu. Hiyo barabara nitaisukuma haraka, ndio gavana wangu atoke kwa matope, akae kwa lami, akae kama national chairperson wa chama tawala cha UDA. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi naenda kukasana hiyo barabara ya Getare, Kanja, Soweto, tujenge, tukamilishe, tuite rais akuja tufungulie. Nimesema tunajenga masoko 12 hapa Embu County. Embu Town soko ya 1 billion. Runyenjes ndio hii soko 181 million shillings. Kiritiri tunajenga modern market, tunajenga kule Ishiara, tunajenga Kanyuambora, tunajenga mpaka hii sehemu ya Uweli. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? We have 12 markets within Embu County alone. In Kenya tuko na masoko 440. And we are going to make sure that Kenya changes for the better. Mambo ya stima, mambo ya nini? We are connecting an additional 7,500 homes at a cost of 1.2 billion shillings in Embu County. Mambo ya maji, we have already tendered works for Runyenjes bulk water supply project ambaye rais atakuja kufungua. Niseme nisiseme? Hapa Runyenjes pia tuko na affordable housing, tuko na program ya affordable housing hapa Runyenjes, 1 billion shillings. Na kuna watu wanahangaika hapa, wanasema serikali haifanyi kazi. Mimi nataka tuangaliane nao wa jamaa, niwaulize kazi inakaa kama nini tena? Mnajua ya kwamba bei ya kahawa imeenda juu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si bei ya kahawa imeimarika? Last week rais ametia saini ule sheria ya kahawa, the Coffee Act, ambaye sasa inaenda kunyorosha sekta ya kahawa iende ikuwe bora hata zaidi. Wakati William Ruto amechaguliwa kuwa rais, kahawa ilikuwa shilingi 60, leo 120.
130, 140, 150. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? With the coming into force of the Coffee Act, we are going to improve the current prices of coffee, as we also improve the prices of tea, the prices of macadamia, ndio wakulima wapate pesa zaidi mfukoni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tuendelee tusiendelee? Runyenjes hoi! Runyenjes hoi! Mukaendelea kugwatirira thirikari, mukagwatirira thirikari, mukanyitirira thirikari, mukanyitirira thirikari. Wangapi wanasema Rais William Ruto aendelee? Wacha nione watu ya serikali pande hii jameni. Wacha nione watu ya serikali pande hii. Wacha nione watu ya serikali pande hii. Salala. Eh? Nikimalizia ndio tusalamiwe na wale viongozi wengine. Mimi nataka nitangaze hivi leo nikiwa Runyenjes, wale ambao tunashindana nayo katika siasa, mimi nataka kuwaambia tushindane na maneno ya maendeleo. Wale ambao wanatafuta uongozi, faida ya uongozi ni maendeleo ambayo umeletea wananchi. Wale ambao tunashindana nao walikuwa watu wakubwa serikalini, wakikuja hapa Runyenjes watuambie ni project gani walitetea ikakuja hapa Runyenjes wakiwa kwa serikali. Runyenjes hoi! Runyenjes hoi! Antu a Runyenjes, kirauni kirijawa kiri mutwe, kirauni kirijawa kiri ku? Kiri va? Kirauni kirijawa kiri va? Kia wanthe ni vati, kia wanthe ni, kia wanthe ni ki? Kwa hivyo wale ambao walikuwa wakubwa serikalini, walikuwa na viti kubwa kama fireman saa hii, si niko na kiti? Si niko na kiti? Siku ile tutakuja kuomba kura hapa na Rais Ruto, mtaniuliza, wewe fireman, ukiwa deputy rais, project gani ulisaidia kuleta hapa Runyenjes pamoja na viongozi wetu? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nitataja Huduma Center, mimi nitataja soko, mimi nitataja mabarabara, mimi nitataja maji. Wale wengine watuambie siku ile walikuwa wakubwa walileta nini Runyenjes na Embu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Let us compete on the basis of work, not on the basis of violence. Niseme nisiseme? Kuna watu wanachochea wananchi hapa kuleta vurugu, na tunawaonya watu wa sehemu hii, sisi sio watu wa vita, sisi ni watu wa staarabu. Kiongozi ajitetee na yale mambo ambaye ameleta akiwa kwa kiti, sio kukuja hapa kuleta vurugu na kuchochea vijana. Na tunawaambia hatutaki hiyo maneno, na wakizoea hivi tutawaambia. Wangapi wanasema waende one way, waende one way? Hey. Yeah. Yeah. Hey. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru hii wikendi mumechagua viongozi wa UDA wa mashinani, na Embu County imefanya vizuri sana. The turnout was great, na mumefanya heshima kwa sababu chairperson wa kitaifa wa UDA anatoka hapa kwetu Embu. Mumefanya heshima kwa gavana wetu Cecily Mbarire. Karinda ni fire, si fire? Karinda ni fire, si fire? Karinda endelea, siendelee? Karinda endelea, siendelee?
Karinda ni two term, si two term? Karinda ni mbwekse, si mbwekse? Karinda ni mbwekse, si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya Karinda, mbwekse ya Karinda. Wacha sasa nimwalike gavana wa Embu, Mheshimiwa Cecily Mbarire Karinda.